Ndugu wananchi, Orbayani, Entomono, Ormorani, Enda Subaboki, Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Bwana Yesu asifiwe.
Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya. Maneno yameiva hapa.
Tunataka iwe ni serikali yenye iko na mpango, yenye iko na sera, yenye iko na ajenda ya kupeleka mambo ya wananchi wote mbele. Tunataka kuunda serikali iko na plan, iko na ajenda, iko na mpango ya maendeleo ya kupeleka Kenya mbele. Na ndio tumesema safari hii hatutaki kuambiwa mambo ya viongozi peke yao. Lazima tuanze kuongea mambo ya mwananchi wa kawaida. Hatutaki kuambiwa vile katiba itabadilishwa ndio kuwe na vyeo na mamlaka ya viongozi. Hapana, tunataka kuambiwa vile uchumi itabadilishwa ndio mwenye hana kazi apate kazi, mwenye biashara yake ni kidogo ainuke. Wakulima wengi wanaohangaika hawana soko ya sawasawa ya mazao yao na ng'ombe yao wapate soko ya sawasawa. Tukiondoa cartel, tuondoe brokers, tuondoe monopoly, ndio pia na wao wakuwe na pesa mfukoni. Na ndio mnasikia tunasema mambo ni bottom up, yaani tunaanzia pale chini. Vijana wa Kenya wanataka nafasi ya ajira, wanataka nafasi ya biashara, wanataka nafasi ya wawe wakulima na wafugaji na wawe na pesa mfukoni. We must have new priorities in the politics of Kenya. It cannot continue to be about the leaders. It is time that it became about ordinary citizens. It cannot continue to be about changing the constitution. It has to begin to be about changing our economy. It cannot continue to be about positions and power sharing. It has to begin to be about jobs for ordinary young people and about empowerment of every business, including our farmers and our cattle keepers.
Meisisi Olaitoriani. Kwa nini? Kuna jibu. Hiyo ni ya
Tutaonana nao. Kuja mama. Chukua nafasi.
Nao wanaopigana nawe, lakini hawakukushinda.
Kwa sababu ukienda kununua ng'ombe, huwezi kununua ile ng'ombe haina kondo kondo, ile ambayo haina maziwa.